Kesi ya finance bill inaanza Jumatano tarehe 13 huu mwezi, yani wiki inayokuja hii. Hapo ndio tutaanza kulimana kwa hiyo kesi ya Finance Act na mambo mengine ambayo inahusiana na Finance Act. Ile ambayo ilitupiliwa leo kwa sababu ya kusema kwamba hatu vile tulipeleka hoja yetu tulikosea kidogo kuzingatia sheria za Supreme Court kwa sababu wanahitaji usipeleke zaidi ya page 15 ya submissions, na tulipeleka kesi page zaidi ya 15. So naona hiyo kwanza, hiyo ndio waliamua akasema, kwa sababu hoja yetu ilikuwa na submissions ambazo zimepita page 15, court haitaangalia, so wakaitupilia mbali kwa sababu hiyo, lakini haikutupiliwa mbali kwa msingi wa yale ambayo tulikuwa tunasema. Na hiyo hoja yenyewe kwa Supreme Court tunataka kujua kwamba ilikuwa hasa hoja yenyewe kubwa ambayo bado iko Supreme Court ni kuelezwa kama ile koti ya rufaa ilitumia mamlaka yake vizuri ilipoondoa zile amri ambazo zilikuwa zimetolewa na High Court ya kusema kwamba finance bill iwekwe kando mpaka kesi itakapoisha. So hiyo ndio tunalimana kule mbele, na ile tulikuwa tumeomba tuwe na uamuzi wa kidharura kusema kwamba zile order ziregeshwe, lakini koti ya upeo imesema kwamba tuliwakilisha hoja yetu kwa njia ambayo haikuambatana na sheria zake ambazo ni walikuwa wanahitaji page 15, sio zaidi ya page 15, na ile submission zetu zilikuwa zimepita page 15 kidogo. So ukiangalia ni kwamba ni kama koti iliona pale pa kutorokea, so ikatorokea hapo, kwa sababu mimi nikiangalia ni kwamba ile inaitwa rules of procedure haziwezi kushinda substantive justice, kwa sababu ukiangalia kwenye katiba kipengele cha 155, 59, 159 kinasema kwamba technicalities haziwezi zikashinda substantive justice. Haki ipatikane kutojali technicalities. So kusema hatutapata haki kwa sababu umeleta page 16 badala ya page 15, hiyo kweli, na kutokana na koti ya upeo kweli hapo hata watu wengi wamekasirika na hiyo uamuzi. Maprofesa wengi wa sheria, wasomi wa sheria wamekasirika sana na huo uamuzi, kusema kwamba mtu hawezi kunyimwa kusikizwa tu kwa sababu ya kwamba aliongeza page moja ama mbili zaidi kwa hoja yake. Lakini anyway, tunaelewa ya kwamba kuna siasa pia imeingilia hii mambo, na kwa hivyo mahakama ikipata nafasi kidogo ya kuhepa itahepa, lakini kesi kamili inaanza Jumatano, na hapo ndio wanaume tunaenda kuwekana vifua sawa sawa. Hii ingine imekuwa tu warm up, kesi yenyewe inaanza Jumatano. So wakae wakijua kwamba kesi haijatupiliwa mbali. Hii ilikuwa tu motion ya conservatory orders ambayo koti imekataa kuangalia, lakini kesi yenyewe iko imara. Na baada ya hii finance bill, hii safari nimeanza ni safari ya kupitia kila kipengele kwenye chapter 12 ya katiba kuhakikisha kwamba serikali inafanya sheria, inatumia pesa ya wananchi kulingana na vile katiba imeamua. Chapter 12 hii ya finance bill imechukua tu article 220 and 221. Kuna mavipengele nyingi sana huko. Hata hii pesa yenye na wanasema wanagawana kwa county na national government, tunataka tuingie kwa vile katiba inasema pesa yote ambayo inakusanywa na serikali kuu asilimia 15 iende kwa ugatuzi. Tunapata kwamba kwa sheria ile sheria inaitwa Commission of Revenue Allocation, wamesema kuna pesa ingine ambayo serikali inachangisha ambayo haiwezi kuhesabiwa sasa ile wanagawana na ugatuzi. So hiyo tunataka pia tubomoe hizo vitu, kuregeshe vitu sawa sawa. Ukiangalia kwenye hicho kipengele, ukienda kwa kipengele cha 225 mstari wa kwanza inasema kwamba bunge itaweka National Treasury ambayo iko independent, lakini ukiona National Treasury ambayo tunaendelea nayo hii, wameweka kwamba minister ndio kiongozi.
Ndio head wa treasury. Unakuta unapata ma PS ndio wanasimamia treasury. So tunataka treasury ambayo iko independent itengenezwe na serikali kuu isiwe ndio inashika pesa ya wananchi. Pesa ya wananchi ishikwe na treasury ambayo iko independent, ndio hata serikali kuu ikija ideal na treasury. County government ikija ideal na treasury. Vitu kama control of budget, unapata kama IFMIS, wenye wanaelewa IFMIS. IFMIS imewekwa kwenye treasury. Sasa control of budget anatumia chombo gani ku control budget kama IFMIS imewekwa kwa treasury? So kuna mambo mengi ambayo imefurugiwa na wale ambao wangependa, ambao hawakutaka mabadiliko yajengwe kwa hii katiba, waendelee kuficha pesa za serikali ili waendelee kuziiba. Na sasa ndio tunamaliza hii finance, tukimaliza na hii kesi ya Finance Act, tunataka kuchambua kila kipengele kwenye chapter 12 na kuhakikisha kwamba kinafanya kazi kwenye Jamhuri ya Kenya. Wakati wa kuibia wananchi umeisha. Kila mtu ni mfanyikazi wa wananchi, awe president, awe mtu wa kufagia kwa ofisi. Ni watu wameajiriwa kazi na wanapata mshahara. Na lazima pesa ya umma itumike kwa misingi ya katiba. Na hiyo ndio tumeweka. Na hiyo hata hii kesi nimechallenge kotini. Nina hakika ya kwamba katiba imefurugwa na tunataka tunyoroshe katiba irudi ifanye kazi. Hata kutosha ushuru lazima utoshwe kwa msingi wa katiba, sio kutosha tu ushuru kwa sababu wewe ni serikali. So hayo ndio mambo tuko nayo. Lakini muhimu, nataka watu wa Kenya wajue kwamba kesi haijatupiliwa mbali. Kesi bado iko imara na tarehe Wednesday tunaanza mapambano.
Sawa sawa. Kwa